Karibu kwenye YouTube channel ya Kaskazinimix. Usisahau ku like, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutembelea website yetu kwa habari zaidi ya www.kaskazinimix.com. Industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania imeingia simanzi baada ya mke wa msimamizi wa wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, Hamis Shaban maarufu kama Babu Tale kufariki. Mke wake anaitwa Shamira Kombo, wengi walizoea kumuita Shami. Wengi wanajiuliza nini ilikuwa sababu ya kifo chake. Shami alikuwa mgonjwa na alikuwa anaumwa na malaria pamoja na vidonda vya tumbo. Alipelekwa hospitalini na alihudumiwa. Hali yake ilikuwa nzuri, haikuwa mbaya sana. Na alipokuwa hospitali majira ya saa 6, basi hali yake ilibadilika. Mirija ya upumuaji ilikuwa na uvimbe, hali ilikuwa mbaya na aliingizwa ICU majira ya saa 6 usiku, na ndipo umauti ulipomkuta. Shami alikuwa akipendana sana na mume wake Babu Tale. Wamekaa katika ndoa yao kwa muda wa miaka 15. Aprili ilikuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, na katika mitandao ya kijamii Babu Tale alimposti mke wake na kuandika, "Wewe ndiyo furaha yangu, yaani haijifichi ndiyo kiboko yangu. Tunajua wapi tumetoka, leo tunaishi, hatusogezi siku. Hii yote ni sababu ya uvumilivu wako. Mimi nina gubu la kasi ya corona, but umenivumilia na leo tunazeeka wote. Mungu akulinde kichuna wangu, nyonga mkaliaini." Juzi kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananichimba hivi, yule msomi ulimuimbishaje mpaka akaelewa somo? Nikacheka sana. Happy birthday to you my love. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Babu Tale katika kukumbuka siku ya kuzaliwa mke wake. Shami ameacha watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Nje ya kuipenda familia yake, Shami alikuwa akipenda watu na alikuwa na huruma sana. Hii ilimpelekea yeye kuwa msimamizi au direkta wa taasisi ya Nasimama Nao. Taasisi hii ilikuwa ikishughulika kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wanawake walio katika mazingira magumu na kuwasaidia watoto wasiojiweza. Mazishi yake yamefanyika leo katika kijiji cha Mkuyuni huko Morogoro. Viongozi mbalimbali wa serikali wamehudhuria, akiwemo Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla, mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Pia wasanii mbalimbali wa muziki wameungana pamoja na Babu Tale katika kumpumzisha mkewe. Diamond Platnumz, Rayvanny, Jacqueline Wolper, Mbosso, Zuchu, Harmonize pamoja na Ibra ni baadhi ya wasanii ambao wamemsindikiza Babu Tale. Mawaidha yalitolewa na katibu wa Baraza la Maulamaa Sheikh Hassan Chizenga. Kaskazinimix tunatoa pole kwa Babu Tale, watoto wake pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kufikwa na msiba huu. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu.